Kinana alikuwa Songwe, akaongea kuhusu matrafiki, kwamba matrafiki wamejaa sana barabarani, wanazuia maendeleo sijui na nini. Kesho yake tu polisi wamejibu. Kwa hiyo hii mikutano ni muhimu pia kutoa mawazo au kutoa mitazamo tofauti tofauti, na watendaji wanaipiki, wanachukua yale mawazo kama walivyochukua mawazo ya Mzee Kinana jana, na polisi wakajibu kwamba watafanyia kazi. Na mimi hapa na waambia polisi, zama zimeshabadilika, wasihujumu maridhiano, waache kusumbua shughuli zetu za kisiasa kama zinafuata sheria. Leo nimeona vitu vya ajabu sana asubuhi. Tumetoka hapa tunaenda kuzindua ofisi, amini kuonyesha ofisi, wengine hatujawahi kufika, sio hata kuzindua, kukagua maendeleo ya ofisi. Tuko na viongozi wa kitaifa, tunaenda kukagua ofisi. Polisi wana interrupt, polisi wa Makambako wana interrupt, mara hivi, mara sijui magari msifunge bendera, mara sijui msifanye hivi, mara wamekata bogi, tuko kwenye msafara, wamekata bogi, wamewashusha watu kwenye gari. Polisi hapa Makambako. Sasa hii ni polisi ya Malawi isiyojua kwamba sasa hivi tuko kwenye maridhiano, au hawa polisi ni wajiwe wanaanza kuhujumu maridhiano ya mama Kwa sababu wao sio Watanzania, hawajui kama kuna harakati mbalimbali zinafanyika katika kuituliza nchi ambayo ilikuwa imevurugika. Hawaoni juhudi za viongozi kama sisi tunafanya mpaka concert na tunaenda kumwalika rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi aje pale ili kushiriki katika ile kumsapoti katika kile anachojaribu kukionyesha kwa taifa kwamba yeye anataka kuharmonize nchi, anataka kila mtu akae sawa sawa. Hayo ndio yanayofanyika. Sasa huyu polisi huyu anayekata watu wa Chadema anawashusha kwenye gari, alafu wale watu wakaanza kutembea kwa miguu. Sasa yapi ni maandamano hapo? Kwa inaonekana hivi vitu inaonekana viko centralized. Yaani hakuna ile chain of command. Ni mtu tu akikaa hapa, mtu wa CCM au sijui kada au sijui nani, akisikia tu Chadema wanaamshaamsha Makambako, anaona oh, hapa sasa, hapa mimi eneo langu hapa sitaki CCM ionekane inafifia hapa, ngoja nimpigie OCD. OCD usikubali mzee, mtaonekana mnahujumu swala zima la maridhiano. Hii nchi watu wako mezani wanajadili maridhiano ili nchi hii itulie, wote tuishi kwa amani. Mambo ya kukaa ndani asubuhi kabla hujatoka unamwambia dada wa kazi, hebu kaangalie kama nje kuna kalandinga ya polisi. They are gone. Na hatutaki arudi tena hapa, na ndio maana tunataka katiba mpya. Asanteni sana na Mungu awabariki.